Hela ifike mahali Januari kwako isiwe na stress, Disemba kwako isiwe na stress, Februari isiwe imebeba majanga mengi ya Disemba na Januari. Unatakiwa ujue kufanyaje. Kwa hiyo distributor utaenda kufanya sales, lakini unafanya sales kwa mazingira ambayo tayari umeshatengenezewa. Tuko pamoja? BF Suma imeleta hizi product ziko very quality na zina matokeo ya 100% kwa wale ambao wanatumia, kwa sababu wengi tunaotumia hizi bidhaa huku Afrika na nchi nyingi za Kiafrika ambazo hazijaendelea, sawa, ambao tunaitwa developing countries, ndio nchi zinazoendelea. Tunatumia hizi bidhaa tukiwa tayari tumeshapata symptoms fulani, dalili fulani. Tuko pamoja? Wengi tunatumia ni tuna matatizo, si ndio? Kwa sababu Mwafrika yeye kwanza hana tabia kufanya check up mara kwa mara. Wewe nani amewahi kufanya check up toka amezaliwa hapa? Yaani unasema mimi sasa kila baada ya miezi 6 naenda kufanya check up ya mwili mzima. Nani ashai kufanya? Ni wachache. Wewe na utakuwa hauishi Tanzania. Uongo. Sasa mimi sio mchawi wala sio mganga wa kienyeji. Na wajua Watanzania wenzangu, ukimkuta Mtanzania anafanya check up, yani yeye haumwi chochote, ameenda kufanya check up. Hawa ni wale ambao tayari wakina Mo ambao yani ana daktari wake anamshauri. Viongozi wakubwa wakubwa, tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo zinasaidia kabisa kutatua yale matatizo. Ukisikia mtu ana PID amehangaika kwa magaino huko na huko, hapati ujauzito, sijui mara anatoka na uchafu, anapata sijui changamoto kiuno kinauma, sijui changamoto za hapa na pale, haenjoy tendo. Uongo. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la wanawake wengi ambao wanalalamika hawafikishwi kileleni, ni kwa sababu wana PID, wana hormone imbalance mostly. Hiyo wewe tusibishane, wewe tuendelee sasa kwanza na darasa letu la mfumo wa nini wa biashara. Kwa wewe utaweza kuwasaidia watu ukatatua kabisa hizo changamoto za kiafya kwa kupitia hizi supplement, kwa sababu ni very strong supplement. Kwa cha kwanza, ili uweze kuuza vizuri na uweze kufanikiwa, lazima unachokiuza kiwe kina matokeo chanya kwa wale watumia. Sasa bidhaa za BF Suma tayari zina matokeo mazuri. Hiyo wewe amini tu kwanza, alafu fanya. Kwa sababu hata mimi wakati naanza nilikuwa sasa nitafanyaje? Si ndio naelekezwa, kwanza inabidi nifanye alafu nione. Sawa eh? Yes, uzuri mimi nilianza kutumia, zikaanza kuletea matokeo, ndio nikaendelea kufanyaje? Yeah. Kwa hiyo utaenda kufanya sales. Utakapoenda kufanya sales unaweza kufanya kwa njia hizi. Unaweza kufanya direct sales. Ni jamani, huaga sio mwalimu mzuri wa kama wale wanaoandika hapa sales, utafanya direct sales na indirect sales. Tunazifanya sisi kwa mfumo kwa namna mbili. Tunaweza kufanya sales direct na tunaweza kufanya sales indirect, kwamba tunauza direct na indirect. Tuko pamoja? Kama nilivyosema, mazingira yameshatengenezwa tayari, bidhaa ni bora, ofisi zipo. Hizi ofisi wewe hulipi hata shilingi 100 wewe kukaa hapa. Tuko pamoja? Ukikuta kumewashwa AC, sio kwamba wewe utaambiwa njoo uchangie sasa hela ya umeme huko. Taa zimewaka, sio unachajisha simu utaambiwa njoo uchangie. Hapana, mazingira yameshaandaliwa na bidhaa zinapatikana maeneo mbalimbali. Tuko pamoja? Wewe kazi yako ni kufanya sales tu. Kwa sasa ili ufanye sales utatakiwa upate skills na knowledge ya kuzijua bidhaa, kujua changamoto na kujua namna gani ya kuweza kudili na watu. Tuko pamoja? Yes. Sasa utaenda kufanya sales direct na indirect. Ukifanya sales direct ni namna gani? Kufanya sales direct ni kwamba wewe sasa unaongea na wateja wewe kama wewe. Tuko pamoja? Anakuambia mimi na shida ya nguvu za kiume, nikipiga kimoja chali cha dakika 1 na siwezi tena kuendelea mpaka kesho kutwa au baada ya siku 5, siku 6, mwingine hata wiki 2. Kuna matatizo huku duniani. Yaani ukikaa hivi, yaani ukitaka ujue kwamba watu wana shida, kuwa serious BF Suma. Yaani kuwa